Welcome back. Sorry for the distraction. So as youths, nimesema nataka kuongelesha mwanarika. Mi ni mwanarika, so nataka kuongelesha. Why many youths they are suffering? Wana wanarika tuna suffer. Why are we tuna struggle? We are struggling to get something. We are struggling. Mbona tunapitia mambo makubwa tukitaka tupate kitu? The solution is here. God has given me the message about that. Sikiliza, mwanarika mwenzangu. As youth, I know you, many of you, they will say I am a foolish. As youth, do you go to church? I know it is not must, but do you go? Do you help your neighbor? Your time is about gossiping each other. As youth, do you have a Bible? Because look at the beginning and these times. Wakati wa zamani, youth wa siku hizo hawakuwa hivyo. But as this time, the youth, they are called Gen Z. Hey, mambo inachemuka kuchemuka. Gen Z. Youths, one thing. Sana sana the people who they are going to marry, watu ambao wanaenda kujiweka kwa relationship, wanataka kuoa. As youths, kama kijana, like first let me talk to men as a youth. Unapitia kwa wasichana wengi, eti unakagua nani ako sawa. Unakagua nani ako sawa. Umepitia kila msichana umelala naye, ati bado unakagua nani ako sawa. Na Sunday ni wewe huyo mvizuri. I'm going to church. I'm going to church. Sunday ni wewe huyo. I'm going to church as a youth. As a good Christian, as a good youth in the house of God, we should not be doing that. Let me give you why they used some 10 features, 10 good things, points why youth, they are suffering. Listen to me. I'm using Reach for Life. The choice is yours. Hautawahi sikia mtu anakwambia, unajua hiki kenye unafanya ni kibaya. You will never hear. Because it is the choice you have chosen yourself. The day it will come that you will realize that I have lost much. I have done so many wrongs, but the time it shall be ready gone. Youths, I want to talk about something called sex. Sex. For now, sex is the one which is it is destroying the youth. Because if even God himself, acha tu niwasomee msiseme natoa vitu zangu. So, our title, it is about why youth are suffering. Sex is everywhere. It's mwanarika, sex iko kila pahali. Listen to this message. Sex is everywhere, but look where it got us, nowhere. Ni benefit gani unapata? Hakuna. No benefit. Hakuna kabisa. The love children of the sex revolution are broken lives and broken hearts. I misused sex and have the emotional scars to show for it. A heart torn apart by deep regret, by feelings of shame and being used. My story is not unique. Then there are HIV AIDS. 70 million people infected mainly through casual sex. So far, half of whom have died of it, my dad included. Si babangu uniza. Mwenye ameandika hii kitabu ndio anasimulia about sex. Ukimwi. Yaani mnafanya vitu bila kujua magonjwa yako. Ukishapata ugonjwa, wewe ndio huyo unakimbilia. Haukuwa unapenda mambo na Mungu, wewe ndio huyo unakimbilia. Vua.
Uko kwa Mungu. Naambia Mungu akuponye. And that time you are enjoying yourself. Ungepatana na mtu akuongeleshe kuhusu mambo na Mungu, ungemtukana na ungeongea mambo mabaya. Now you are sick. Sasa unajua kuenda kwa Mungu ukiwa mnyonge. But when you are strong, you don't have any power to go to God. We kazi yako ni kupiga sherehe, piga sherehe kabisa. Let's continue with our story. Those days, it seems our culture puts too much value on sex, but the opposite is true. We don't put enough value on it. We don't make too much of sex. We make too little of it. Sex ya kufanya fanya tu hivi hivi. Kila msichana ukipatana naye ukiingia kwa relationship. Sex imekubalika kwa ule mtu ambaye wanaishi wawili, ambao wameoana. Ndoa ambayo huyo mwanaume wazazi wake anajua kuna msichana ameoa, hawa wazazi wa huyo msichana wanajua. Na ndoa ambayo imebarikiwa. Lakini wanarika, unasikiliza tu mtoto mdogo anajua hizo kufanya sex akiwa mdogo. Anajua. Unasikia vitu zenye zinatoka kwenye kinywa chake, hata wewe unashangaa. When we don't know it is true worth or purpose, we use sex not revealing how messed up we become in the process. After tumepata maugonjwa, na sisi ndio tumejisababishia wenyewe tukapata. Hapo ndio tunaanza kuwa watu wazuri. Hapo ndio tunaonekana kuwa Wakristo ambao ni wazuri. But ile time God alikupea ya kumtumikia haukuwa nayo. But juu umeingia kwa shida, sasa uko kwa shida. You know here it is between life and death. Hiyo ndio time unapea God. Na God alikuwa amekupea afya nzuri, but ukaitumia vibaya. Juu uko na afya mbaya, unakimbilia kwa God. Si judge mtu. It is good because umejua ulikosea na umerudi kwa God. But naongelesha wenye saa hii wanaendelea kufanya hivyo. It is better to come to Jesus now. Ni vizuri uje kwa Yesu saa hii. Uone mambo yako vile yatakuwa sawa. Wacha nikwambie, wanarika wengi unaona wanahangaika kwenye ulimwengu. Hawana kazi, bado wako wazazi wao. Hawana kitu because of sex. They are something called destiny connection. And God is the only destiny connector. No one who is destiny connector, but God is the one who he connects you with the destiny. I want to tell you that at your young age, you are destroying yourself. You are doing sex, sex, sex. You are doing, when kupiga sherehe, wacha nikwambie. Hujui unaharibu destiny connector yako. Hujui unaharibu your destiny. Many youth, they have destroyed their destiny by all things they are doing. They know to go to club, disco, sex, everything. Without knowing, they are destroying their destiny. You could become a richer person, but by doing those things, you become a poor person in your entire life without knowing what is happening. Unajua sometimes huwa naketi hivi chini naangalia watu vile vitu vyenye zinatendeka na unasoma mtu wewe mwenyewe. But something comes in my mind. Huyu mtu hakuwa akuwe hivyo. But because kwa kujimisuse amekuwa hivyo. Let's continue. It doesn't have to be this way. In the first sex revolution turned sex upside down. It is time for another revolution, one that turns it right side up. Sex in the dirt. How have we trapped sex into the dirt? By having it for all the wrong reasons. Ask the 1 in 3 teens who have sex why they do. They might say, guys, hiyo ni part 2. Utawatch about kwa nini mtu akiulizwa mbona unafanya, Anasema nimefanya juu ya hii, juu ya hii, juu ya hii, juu ya uoga, juu marafiki yangu atanicheka. Let's meet on part 2. Sawa? And don't forget to subscribe on our YouTube channel, like, share and comment.